Welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, Dr. Amkeni from Mombasa County that 2 weeks ago threatened to expose on how the CS of mining Ali Hassan Joho is sleeping with the governor of Mombasa County, Governor Nassir, have now declared to destroy President William Samoei Ruto together with his crew under Kenya Kwanza government one day ago after William Samoei Ruto returned back here in Kenya and tour Western region, while the united opposition leaders led by Rigathi Gachagua were also camping there. So on this video, I don't want to speak too much because number one, I'm not feeling well. My teeth is paining me, as you can see here on this other side. Imefura kidogo. So I just want you to watch this video so that you can understand what is totally happening within the political space as we are approaching 2027 general election. And before you watch the video, ensure that you like our video. Like the video, you automatically shows us your support on what I'm doing on this platform. And if you are meeting this channel for the first time, please kindly take a second of your time and subscribe to our YouTube channel, like the video, and also comment. Thank you so much, and may God bless you, ladies and gentlemen. And you can also support this channel through M-Pesa support. You can support our show through 50 bob, 100 bob, 1,000 bob, depending on how you are, ladies and gentlemen. Let us watch the video together.
My dear fellow Kenyans, I greet you all in the name of our Republic. A very good morning. Ndugu zangu wapendwa, today I would like to speak to Mr. Ruto. Mr. Ruto, kuna watu walikwambia they are not afraid of you but they respect you. Today Kenyans are telling you they don't respect you and they are not afraid of you. Kwa sababu respect works in both ways. Where you don't respect Kenyans, how do you expect Kenyans to respect you? Mr. Ruto. And therefore, Kenyans have come up to a conclusion. We don't respect you and we are not afraid of you. Wewe unafanya mambo katika kichwa chako vile unapoona. You are not supposed to. Unatakiwa ufanye mambo in accordance to the constitution. You are not above the law. Juzi umekwenda Western on Saturday. Umekwenda kule umedanganya watu. Umewaambia Mumias sugar plant, sijui plantation, watu sasa hivi wanalipwa pesa nzuri pamoja na Trans Nzoia, Nzoia sugar plantation. Nani alisema maneno hayo? Wewe katika Western Region hakuna kiwanda hata kimoja cha serikali ambacho kwamba kiko active existing. Vyote umeuza, vyote. Mumias umeuzia private. Kwa hivyo ni wale watu ndio wana decide walionunua kile kiwanda ngapi watawalipa hawa wakulima, na wakulima they cannot argue on that, kwa sababu before they could very much argue because that plantation belongs to the government and the government is made up of the people. Sasa hivi it's up to the plantation to decide. Mr. Ruto, what sort of fools you think we are? Eh? Unatuletea financial bill. Katika financial bill hii ya 2026, 50%, 50% umeipeleka katika polisi, NIS, DCI, eh? Umepeleka sijui executive. Mr. Ruto, 50% umepeleka katika sehemu ambazo kwamba wananchi hawawezi kufuatilia. Mr. Ruto, what are you doing? Serikali imekopa, imekopa, mpaka imekopa tena. Hiyo deficit yenyewe ilivyokuwa iko juu mpaka tumerudi tumekopa tena mara ya pili. Why are you doing this? Kwa sababu unajua you are not coming back. You are turning yourself from a president, from a leader into a ruler. Kwa hivyo wewe, what you are trying to do at this time and moment, you are trying to get hold of the judiciary, uiweke kwenye mfuko wako, parliament uweke kwenye mfuko wako, Senate uweke kwenye mfuko wako, you are the overall say. Mahakama haiwezi kaamua kitu bila ya wewe. Halafu unataka watu wa kurespect. What sort of respect do you expect from the people? Kama mtu akienda mahakamani hapati haki yake, eh? Kama mimi nawauliza hawa three bench judges, if Rigathi Gachagua was not right in what he was trying to claim, why are you offering him 50 million? What for? To shut his mouth? Kwa nini mnafanya mambo kama haya, Ruto? Why can't we have an independent judiciary? Angalia ndugu zangu wa Kenya, I don't want to talk a lot. Kitu mimi nataka kuwaambia hivi sasa, hawa watu wameishiwa na washajua they are not coming back. Mwangalieni Farouk Kibet. Farouk Kibet sasa hivi yuko Turbo, anapigania UMP. Hebu mimi wewe niwaulize wa Kenya, mtu kama Farouk Kibet, hata yule Vice President Kithure Kindiki akitaka kuonana na president lazima apitie kwa Farouk Kibet. Leo anakwenda kupigania UMP Turbo. Hakuna minister, hakuna MP, hakuna senator anaweza akaenda akaonana na Ruto bila ya Farouk Kibet's permission. After Ruto ni Farouk Kibet, alafu yuko kule anapigania UMP kwa sababu alishajua Ruto is not coming back. Kama huku kukubwa atakukosa, hapa padogo asije akapaacha. Gladys Wanga, wewe si ulisema linda mamlaka, linda tumbo, kwamba wewe ndio utakuwa vice president? Imekuwaje sasa unarudi tena Homa Bay? Haya ya huku ya linda tumbo umeyaacha na linda ground, uko sasa hivi huko Homa Bay unapigania upate usije ukaukosa ugavana, kwa sababu Gladys Wanga alishajua Ruto is not coming back, my friend. Mwangalieni Oburu Odinga. Mimi nawaambia, I'm giving you facts, not fictions. Hebu mwangalieni Oburu Odinga, bado anataka arudi kule kule kwake kwenye useneta. Ni wapi kule aliko kwa seneta? Sijui ni Siaya, sijui ni wapi. Wewe ulisema unakuwa president, imekuwaje tena ha? Unaurudia kule kule tena useneta wako? Ulimwona Raila kusema nataka kuwa senator, ama Raila alisema nataka kuwa member of parliament when he was fighting for presidency? We, hawa watu walishaona none of this government, even a small piece of this government is not coming back in 2027. Nawaambia mimi ndugu zangu wa Kenya, hii serikali hairudi. Msiuziwe uoga na kina Oscar Sudi. Oscar Sudi asituuzie uoga kwa kujionyesha yeye ni mwanamume, kwa sababu yeye anamtukana Uhuru Kenyatta, ndio yeye ni mwanamume. Kama yeye Oscar Sudi ana haki ya kuzungumza, na Uhuru Kenyatta naye ana haki vile vile ya kuzungumza, na Kalonzo naye ana haki ya kuzungumza, na Sifuna naye ana haki ya kuzungumza, na Matiang'i na Rigathi Gachagua na Maraga, wote wana haki ya kuzungumza. My dear fellow Kenyans, nawaambia tena, hii serikali hairudi. Hii serikali hairudi, musidanganywe. Nothing is coming back here. It is one term all the way long. Na Ruto, nimekwambia hivi, two things will happen to you in 2027. Two things. A, you will either end up in prison or you will end up dead. Kwa sababu ikiwa utakimbia Kenya, sheria itakufuata huko huko uliko. Mimi nimekwambia.
Huko huko uliko, no matter anywhere in the world you will go, you have questions to answer to the people of Kenya. Hivi sasa unajiona wewe ndio gangwe, hakuna mtu anayeweza kukuuliza, na mtu akikuuliza unamweka ndani. Lakini nimekwambia, time will tell, Mr. Ruto. Time will tell. Time told us during Moi's regime, and time will tell us at your regime. Mungu awabariki sana Wakenya. Asanteni.
Together. So that is what is happening within the political space. This person, ako kwa TikTok. He normally do his political analysis on what is happening. Na yeye ni mtu wa one term. Hayuko kwa serikali ya Ruto. It's not a two-term Kenyan citizen. It's someone that support one term, because the first time I heard him destroying or embarrassing the CS of mining Ali Hassan Joho versus the governor of Mombasa County, Governor Abdul Nasir, that is the day that I understand that the gentleman hayuko kwa two term, hako kwa one term. Because even during Rigathi Gachagua's tour to London, he was there. He accompanied Rigathi Gachagua to London. He was in London. I think the gentleman is not even in Kenya as we speak. That is the reason why anaongea venye anaongea. The gentleman is not in this country of Kenya as we speak right now. Thank you so much, and may God bless you for taking your time to listen to our analysis concerning to what is happening within the political space under both opposition leaders and the government of the day of President William Samoei Ruto as we are approaching 2027 general election. Thank you so much, and may God bless you, my great viewers. Remember to subscribe, comment, like, share. Then don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki nyinyi wapenzi watazamaji wa Danyz Media. Tukutane kwa video itakayofuata jioni. I'm going to do another video in the evening because I'm not feeling well. Meno yangu inaniuma sana. Tukutane kwa video itakayofuata.